فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anauliza, kuna mtu ameambiwa twenzetu msikitini, halafu akajibu mimi nimertadi, kisha akenda kusali. Je, mtu huyu ni Muislamu au ni kafiri? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, mtu anaposema kartadi basi anatakiwa atubu kwa Mwenyezi Mungu na atamke tena neno la tauhidi, arudie kutamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ili arudi tena katika Uislamu, ikiwa kweli aliyosema ni kwamba yeye amertadi. Ama ikiwa anasema uongo na dalili ya kwamba anasema uongo halafu akaonesha kwamba yeye ni Muislamu, kama huyu ilivyokuja katika swali, baadaye akaenda kusali na yeye msikitini. Kwa hivyo huyo ameonesha baada ya hapo kwamba yeye ni Muislamu, na kwa hivyo Waislamu wanamjua kwamba bado ni Muislamu, lakini amesema uongo tu. Pia inamlazima atubu kwa Mwenyezi Mungu kwa kusema uongo neno kama hilo, na astaghfiru, aombe maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na asirudie kosa kama hili la kutamka neno kama hili ambalo haijuzii Muislamu kulitamka. Kwa hiyo madamu yeye ameonesha kama ni Muislamu, baada ya hapo amekwenda kusali msikitini, bado ana hukumu ya kwamba ni Muislamu. Ikiwa atatamka shahada ni bora zaidi, lakini wanasema wenye elimu, madamu kaonesha kama bado ni Muislamu, haimwajibiki yeye kutamka shahada, isipokuwa akitakiwa kufanya hivyo kwa yule mtu ambaye hakumshuhudia lakini amemsikia kwamba anasema kartadi, hakumshuhudia kwenda kusali, akimwambia basi atamke shahada, basi inavyotakiwa atamke shahada ili ajulikane kama yeye ni Muislamu, ahifadhiwe haki zake za Uislamu. Wallahu alam.